Wa vijana kaunti ya Kiambu wamepinga vikali pendekezo la baadhi ya wanasiasa kutenga kaunti hiyo kutoka eneo la Mlima Kenya, huku wakinena kuwa ni njama ya kugawa jamii za eneo hilo kwa maslahi ya kisiasa. Kundi hilo chini ya mwavuli wa Kiambu Liberation Movement likiongozwa na mwenyekiti Ngugi Ndegwa na katibu mkuu Kimani Wachira liliwalaumu wabunge ambao wanataka kuvunja mshikamano wa Mlima Kenya. Wamesema Kiambu imekuwa ikishirikiana na kaunti jirani kwa miaka mingi na umoja huo ndio nguzo ya maendeleo ya tamaduni na kiuchumi nchini.
It is out of this commitment that the Kiambu Liberation Movement has noted with concern the reckless and divisive remarks made by some of the leaders, including the Member of Parliament of Kikuyu, Honorable Kimani Ichung'wah, regarding the identity and place of Kiambu within the Mount Kenya region.
Emphasize, Kiambu is part of Mount Kenya. In fact, it is the resolute force of its heart.
Our leaders from the mountain and especially Kiambu wakiongea kuhusu mlima wako na Kiambu yao ingine ama ni hii Kiambu yetu? Kwa sababu sisi vijana hatutaki kusikia siasa ya kugawa watu. Tunataka kusikia the promises zenye tuliambiwa na serikali zimefika wapi kutekelezwa. Sisi kama vijana tumekuwa tukijiuliza, mkitoa Kiambu kwa mlima tunasaidika na nini? Hakuna chochote.
Sema kwa mtazamo moja na sauti moja ya kwamba we will not allow, we will not sit pretty and allow the leaders of Mount Kenya region to divide our people and disunite our people for the sake of self-interest of our times.